Mimi naitwa kwa jina naitwa Saumu Hamisi. Mimi nataka kuzungumzia, sitaki kuzungumzia zoezi linalofanyika wa vijana, nataka kuzungumzia kwamba je, liko sahihi? Kwa sababu gani? Sisi kama madereva bajaji, cha kwanza hatuna kitu kinachoitwa chama. Hatumjui mwenyekiti, hatumjui katibu wetu, hatujui kitu chochote kuhusu chama. Ushaelewa? Na hii risiti hii hapa unavyoiona imeandikwa ni chama cha wamiliki wa bajaji na bodaboda. Hii risiti inayotoka. Kingine kadi chama kwa imepigwa muhuri, imeandikwa hivyo hivyo chama cha wamiliki wa bajaji na bodaboda. Sasa hili zoezi kabisa linavyoonyesha kwamba kabisa manispaa ya Kigoma Ujiji haijui na wala haihusiki na hichi kitu. Kinachohusika ni chama cha wamiliki wa bajaji na bodaboda. Sasa na sisi chama hatuna chama wala tumjui mwenyekiti wetu, hamna anayemjua katibu wala mwenyekiti. Kwa hiyo inakuwa kabisa ni zoezi la upigaji, tunapigwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia sasa hivi serikali ilivyo inapokusanya mapato serikali, kila risiti inayotoa serikali ni elektroniki, kukwepa upigaji, sio risiti ya mkono. Sasa tunapewa risiti ya mkono, hata ukienda stendi mpya pale stendi ya mabasi unalipia shilingi 500, lakini inatoka risiti elektroniki ya mashine. Hiyo yote ni kukwepa nini? Upigaji. Mtu achukua kama mfukoni anakupa risiti imeandikwa chama cha mmiliki wa bajaji. Sasa mmiliki wa bajaji kwenye nchi ni nani? Hichi chama kinahusika nini na Wizara ya Afya? Kinahusika nini hichi chama? Na watu wa polisi wamekaa, kila mtu amekaa na wanajua vitu vinaendelea, tunapigwa hela, wamekaa kimya. Na hela ni ngumu. Hela ni ngumu inajulikana. Watu kufanya vitu hivi vitu ni vya wizi, huu ni wizi, wanatuchezea michezo. Angalia sasa baadhi inapuliziwa hivi kwa mchezo. Na huku na kule kote na kuwaje kuwaje. Huku na kule kote na kuwaje kuwaje.
Mimi kwa jina naitwa Salum, mimi ni mwendesha bajaji, nataka nika mkoa wa Kigoma. Kwa sababu nataka niombe kuhusu hili kwanza risiti ya mkono. Sasa hiyo risiti ya mkono tunajuaje sasa inaenda wapi kama ni watu wanakula au inakula serikalini? Tunaomba jamani mtusaidie na sisi jamani kwa hilo. Sisi tufanyeje kazi za Kigoma? Au tuwe majambazi tu ili ionekane sasa. Kwa sababu kila kitu tunasumbuliwa. Ukiingia barabarani unasumbuliwa. Bado ukikamatwa bado tunalipa maushuru, masmatra, mabima. Ila bado tuwajalizika tu sasa. Kazi tunaifanya kwa roho ngumu. Hatupati hela matumizi, ila tunapata hiyo 200 ya kula, tunamshukuru Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Benezet Benjamin Mchumu, ni dereva bajaji. Nimeamua kutii jambo hili wa sheria bila shuruti kwa maana ya awali, lakini binafsi sijakubaliana jambo hili kwa sababu dawa hizi tunasikia zinatolewa bure kiserikali, na kama zinatolewa bure litakuwa sisi tupuliziwe bure. Lakini pamoja na hiyo, viongozi wetu hatuwezi kujua wamekaa kwa mfumo gani katika jambo hili mpaka tuletea sisi, kwa maana kwamba tulipie shilingi 5,000. Bajaji sasa zinakuwa na mambo mengi, ukijumlisha tunao ushuru wa barabarani, tunao kulipia smartla, bima, tuna jambo la TRA limeingia na leo ndo mwisho. Kwa changamoto hizi ukijumlisha katika swala letu la bajaji linatuwea ugumu kama wajasiriamali na kama vijana wenye kutafuta, wenye familia.
Mimi naitwa Hassan Chuma, ni dereva bajaji. Changamoto tunazokutana nazo tunashindwa kuelewa, kwa sababu kila zoezi hapa mkoani kwetu linapokuwa linatokea linaanzia ni kwenye bajaji, na ili zoezi kiafya kweli ni nzuri, lakini sasa tumeshtukizwa kusikia matangazo siku ya jana na leo wanatakiwa tutoe shilingi hizo 5,000 5,000. Je, ili tangazo lililotangazwa limetoka Wizara ya Afya, limetoka mkoani au limetoka manispaa?
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed. Mimi ni abiria hapa, nimepanda bajaji na kutoka mjini kuelekea Kigoma Ujiji huko, naelekea Ujiji. Nimefika hapa nakuta changamoto kidogo, dereva anasema hela yake ni ndogo, ana shilingi 3,500. Na mimi ni abiria, nataka usalama wa afya yangu. Nimeingia kwenye chombo hiki, hela haijaenea hela yake. Sasa serikali kama serikali hii, mkoa wetu wa Kigoma, hili swala lingefanywa hata bure tu. Kama dawa zinatolewa bure, basi na hii swala mimi naona lifanyike bure, kwa sababu kama huyo hajaeneza hela na sisi tunapanda humu, usalama wetu unakuwa ni mdogo.
Kwa jina naitwa Jumanne Gange, ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa bajaji na bodaboda mkoa wa Kigoma cha Wababu. Tuko hapa kwenye zoezi la upigaji wa dawa kwenye bajaji kama serikali ilivyoagiza kwenye vyombo vyote vya usafiri. Tuna zoezi hili limeanza leo na tumewashirikisha madereva wote pamoja na wamiliki wa bajaji na hasa ni kutokana na hii hali ya ugonjwa hili wa corona ambao imekuwa ni tishio kwa taifa letu lakini kwa dunia nzima. Kwa hiyo tumejipanga sisi kama chama lakini na serikali pia kwa kushirikiana na LATRA ambao ndo wana mamlaka ya usafiri wa vyombo vya nchi kavu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinapuliziwa dawa Na kuepuka na hivi vimelea vya ambao ni hatarishi kwa wananchi, lakini pia kwa abiria wanaotumia vyombo hivi. Kilichofanyika ni kwamba serikali ya mkoa na wilaya imeshirikisha kila chama kutokana na umuhimu na vyombo vyenyewe husika. Kwa hiyo sisi kama chama cha bajaji tumepata maelekezo kutoka serikalini kwa watu wa idara ya afya, na wametoa maelekezo dawa gani inatumika na kwa ajili ya kufanya nini. Kwa hiyo na vyama vingine vya daladala, mabasi ya kwenda mikoani nao wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umewekwa na unasimamiwa na serikali chini ya LATRA. Kwa hiyo tunafanya kwa taratibu zilizopo. Taratibu za kulipia, kila mmiliki wa chombo anachangia shilingi 5,000 kwa maana ni malipo ya wiki nzima, kwamba akilipa leo siku ya Jumanne atalipa tena wiki ijayo. Na malipo hayo sio kwa ajili ya nini, ni kwa ajili ya ununuzi wa dawa pamoja na walipwaji wale wanaosimamia zoezi la upulizaji wa dawa, ambao ukichukua shilingi 5,000 ukiigawa kwa wiki, kwa maana siku 7, ni sawasawa kama shilingi 650 kwa siku. Kwa hiyo ni taratibu hizo tu ambazo endelea, na kesho utaendelea na kesho kutwa, mpaka hapo serikali itakaposema kwamba hali ya maambukizi au ya usambaaji wa ugonjwa huu wa corona umeshuka kwa kiwango fulani au umekwisha kabisa. Sisi tunafuata taratibu za serikali jinsi wanavyoelekeza.